Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika kuhuzuni kwa kuwa ndugu yetu huyu Noel Charles Mwingila ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tunyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi: Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu.
Sisi wote tuliokuwa hapa ni jambo la muda tu, dakika haijafika, sekunde hazijatimia. Ndani ya wiki moja, ndani ya wiki moja tumeondokewa na vipenzi vyetu viwili. Ndani ya wiki moja, yamepishana masaa, lakini wameondoka tuliowapenda. Mdogo wangu, ulikuwa kijana wangu, lakini ulikuwa mshikaji wangu, lakini leo umelala, muda umefika. Na hapa tuliokuwepo wote, marafiki zako na majirani zako, baba yako, mama yako na watoto wako, dada zako, usizani umeondoka wewe tu peke yako, hata sisi muda utafika. Ulipo tutakuwepo na tutaonana baadaye. Kuna nyimbo moja huwa napenda kusikiliza, inasema nasema asante, nasema asante. Unamwimbia Mungu, nasema asante. Hebu niimbie kidogo kwa majibu ya Noel.
Nasema asante.
Nasema asante, nyimbo moja nzuri sana kwa kuwa namkaribisha Mungu ndani ya moyo wangu. Baba mchungaji, tunakushukuru sana, umetukimbilia. Asante kwa wema wako. Wageni wote asanteni. Baada ya kusema hayo, baadaye utanipigia hiyo nyimbo. Mheshimiwa DC wa Kinondoni ambaye umetupa nafasi hii toka mwanzo ulikuwa unanipigia, na Mheshimiwa Chalamila, Mheshimiwa Rasi, mkawa mnanipigia, mwenyekiti tunafanyaje? Tunakwambia tuko sawa. Tunakushukuru sana.
Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako
Wafuate wakurugenzi wa taasisi mbalimbali,
na fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako.
waandishi wa habari ambao wamejumuika. Libaki tu neno shukrani kwa kusema asante kwa wote ambao wamekuwa ni washirika wakubwa sana wa Noel na familia yake kwa ujumla katika kipindi hiki. Tunatambua pia michango ama rambirambi ambazo zimetolewa na wadau mbalimbali na zimekuwa zina thamani kubwa sana katika kipindi hiki ambacho tunakwenda kumpumzisha mpendwa wetu Noel ama Zuchi.
Wa serikali, familia, ndugu, jamaa na marafiki, poleni kwa msiba. Mimi naitwa Mwantu Mkwawa kutoka AyoTV na niko hapa kwa niaba ya familia ya AyoTV pamoja na MillardAyo.com tukiongozwa na kiongozi wetu Millard Ayo. Kwanza tunatanguliza kutoa pole kwa familia na wote walioguswa kwa msiba huu wa Noel, ama kwa wengi wetu tulikuwa tunamuita Zuchi Zuchero, na kwa namna moja ama nyingine pia tunapenda kuwashukuru zaidi na zaidi. Pili, tunatoa shukrani za dhati kwa kila mmoja aliyetenga muda wake kujumuika nasi katika kufanikisha hili, ikiwa ni pamoja na kusherehekea maisha ya Noel, ikiambatana na safari ya kumpumzisha mpendwa wetu.
Tutakayoifanya baadaye hii leo. Kwetu sisi tuliopata bahati ya kufanya kazi na marehemu Zouchy, tunajua kwamba alikuwa ni mcheshi na mwenye kupenda kuzungumza kwa msisitizo kwenye jambo lolote ambalo aliona lina manufaa kwa ajili ya taasisi yetu. Zouchy alikuwa kipenzi cha watu wengi sana kutokana na upendo wake pamoja na kuwa mwenye kiu ya kujenga umoja baina yetu. Jambo ambalo wengi wanafahamu ni kwamba Zouchy alikuwa mtanashati na hodari wa picha. Picha za Zouchy zilikuwa zinaongea.
Wafiwa, viongozi wa serikali na taasisi tofauti tofauti, wanahabari wenzangu, neno pekee unaloweza kusema ambalo walau linaweza likakidhi kile kilichotuleta hapa ni pole kwenu. Poleni sana familia, poleni sana wapiga picha wote na wanahabari, poleni ndugu jamaa na marafiki, pole sana ndugu yangu, rafiki yangu Millard. Na naona hapa sura nyingi, pamoja na kumfata marehemu na ndugu, lakini pia wengi wamekuja kukupa pole kwa msiba uliopata. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao ni mfano. Mimi wakati naanzisha Manara TV nilikufuata, nikakuomba unisaidie. Hukuwa mchoyo, ulinipatia watu, ukanipa miongozo, ukanisaidia na unaendelea kunisaidia bila choyo. Hata namna ya kuwalipa wafanyakazi wewe ndio ulionipa miongozo. Na sikuwa namfahamu vizuri sana Zouchy, lakini leo nimepata taarifa kidogo, nikasema binadamu wakati mwingine tunaishi katika namna tofauti. Nyumba ambayo naishi, mwenye nyumba wangu akanambia, unajua kwamba Zouchy alikuwa akiishi nyumba ile pale ndogo kwa miaka mingi. Yaani ninapoishi leo ndipo alipokuwa akiishi marehemu. Bahati mbaya tulikuwa tunafahamiana, tunaonana tu katika event tofauti tofauti, lakini wasifu wake unaonyesha alikuwa kijana mwema, na kama ilivyoelezwa katika maelezo, alikuwa ni nadhifu na mtanashati na ameacha alama. Sisi wajibu wetu ni kuchukua yale mema kuyaishi, kuchukua mazuri yake kuyaishi, kuchukua matendo yake na kazi zake kuzifanyia kazi, hasa kwa wanahabari ambao tumebakia. La kuongeza sina, ila kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya Manara TV tunawapa pole sana. Neno la Bwana lihimidiwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Shukrani.
Si mwingine. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka na ni Mungu Bwana. Amen. Upandwa katika uharibifu, fufuliwa katika kutokuharibika. Upandwa katika aibu, ufufuliwa katika fahari. Upandwa katika udhaifu, ufufuliwa katika nguvu. Upandwa mwili wa asili, ufufuliwa mwili wa roho. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi ewe mauti kushinda kwako? Wapi ewe mauti uchungu wako? Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi kumwondoa huyu ndugu yetu mpendwa Noel Mwingira katika maisha haya, sisi tunauweka mwili wake ardhini. Nilikuwa naomba mchanga. Uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi. Yesu Kristo Mwokozi wetu atakufufua siku ya mwisho. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, twakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kutegemea wewe umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua kuwa utuwachi tushindwe na nguvu na huzuni za mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Twakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga wa kufa, kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali hapo ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala dhiki yoyote, kwa kuwa wewe utakuwa yote katika yote, mtulizaji wetu na mtoa uzima, kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Basi wakati huu naomba niwaite wale ndugu wa karibu waweze kuweka udongo katika kaburi. Kuna mama, kuna wadogo zake wapo pia, naomba msogee hapa. Kuna mashangazi, mabibi, mjomba, wote naomba mkaribie, weke mchanga mahali hapa. Kuna majirani walioteuliwa, kuna wafanyakazi wenzake pia, kuna bosi wake Millard Ayo pia karibu hapa na mama. Mjomba, karibuni wote tuweke udongo. Majirani karibuni tuweke udongo. Wafanyakazi wenzake, marafiki wenzake, karibuni tuweke udongo.
Dada, tunaomba mashangazi tafadhali msogee mahala hapa. Wakati huo mashangazi mnasogea, wajomba nao msiwe mbali. Jomba ni mama naye. Wajomba tafadhali, wajomba mlikuwa karibu sana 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 na kumlea vyema mtoto wenu. Wajomba tafadhali. Wajomba, najua mjomba leo uliuiwa kwa kuona namna ambavyo mwanao amekuwa na upendo mkubwa na watu, na leo ndio tunamwaga. Sogee wakati BFF mnakuja hapa, classmate wa Zuchu